Wanafunzi wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro huko Kakamega wanaishi kwa hofu kutokana na visa vya mara kwa mara vya uhalifu dhidi yao. Wakiongea huko Kakamega na kuongozwa na rais wa wanafunzi chuoni humo Samuel Motari, wamesema kwamba baadhi yao wamekuwa wakivamiwa na wahalifu katika sehemu wanakoishi na mali yao kuporwa.
Without these students of Masinde Muliro, we'll be having no Kakamega town. We run the economy of this place. So we beg the county government to see to it that students live in peace and harmony, and that they can go through their daily activities, they can go through their studies in peace and in an environment where they are not being maimed, they are not being attacked.
Insecurity is becoming an issue here in Kakamega. We are boldly condemning all those people who are involved in attacking, butchering and killing our fellow students. And we are calling upon the police, the security teams and all the stakeholders involved to help us combat insecurity cases.
Ni vigumu sana sisi kama wanafunzi kuendelea na masomo yetu wakati kuna hivi visa vya insecurity attacks mingi, ina distract sana masomo yetu, hatuwezi endelea kusoma vile inafaa. Na tunaomba serikali ya kaunti na serikali kuu itusaidie sisi kama wanafunzi hapa MMUST.